Usi kidogo, kuna beti zako nne hapa na kuomba uje mbele lau samahat. Kuna beti zako mbele hapa tuzifasiri na imani kwa malezi mema uliopata kwa baba yako waelewa maana yake, lakini kuanzia beti wa 11 nakwambia urfuq bizaujik, kuwa mpole kwa mke wako, wasqiha wuddan safa, nyweshe mapenzi yaliyokuwa safi mazuri, waatif alaiha, msikitikie mke wako daiman milele, yabna alkaram, e kijana cha watukufu, babako na familia nyote ni watukufu. Ashir bimaruf, tangamana naye kwa wema, laha talqa alhana, utapata furaha. Fasma maqali, yasikilize maneno yangu, wafahaman, na uyafahamu. Yabna alimam, e kijana cha Imamu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, wadai taassuda, wacha kuwa simba, watafahuda, na kuwa chui, andaha, mbele ya mke wako. Kuna wale wanawake 11, kisa kirefu sina haja kukitaja, lakini mmoja alisema mume wangu akiingia kama simba, akitoka kama chui. Wadai taassuda, wacha kuwa simba, watafahuda, na kuwa chui, indaha, mbele ya mke wako. Hadha, hili la kuwa simba au chui, yuzilu lwudda bal yanfi lgharam, litakuondoshea mapenzi na nyonda zote zitaondoka na furaha zote zitapotea. Qudha ila alkhairat, mwongoze mke wako kwenye kheri. Nawir darbaha, njia ya mke wako, hissan wa maana, itie nuru. Tarbah, jawabu talaba, sururan, utavuna faida ambayo ni furaha, andaha, mbele ya mke wako. Talqa almaram, na matakwa yote kwa mke wako utayapata. Qudha ila alkhairati nawir darbaha tarbah sururan indaha talqa almaram. Zilobakia za mke wako utamfasiria mwenyewe, eh? Utamfasiri mwenyewe ahli yako nyingine hizo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru Sheikh Said Al Hassan kwa shairi zilizo.